Familia 300 kutoka kaya zisizokuwa na uwezo pamoja na maimamu zaidi ya 100 wamepatiwa msaada wa vyakula kwa ajili ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Mkurugenzi wa taasisi ya misaada ya kimataifa ya Abdul Aid kwa kushirikiana na taasisi ya Khidmatul Umma, Sheikh Arif Suria, amesema misaada hiyo ni awamu ya kwanza kwenye uhitaji wa kaya masikini, ambapo katika mkoa wa Dar es Salaam pekee zaidi ya kaya 5,000 zitapatiwa misaada hiyo ya vyakula.
Familia 300 zinachukua chakula hicho, wakiwemo maimamu ndani yake, wakiwemo walimu wa madrasa, lakini wakiwemo wanawake wajane, lakini vile vile wale ambao wana hali duni. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali sadaka hii, lakini vile vile wale wote ambao wameshirikiana na sisi, Allah Subhanahu wa Ta'ala wajaze kheri katika mchango wao wa kutuwezesha sisi kuwafikia watu hawa. Lakini vile vile naomba shukrani za pekee tuwapelekee wale wote ambao wameshughulika kimatendo, akiwemo huyu mwandishi wa habari.
Lakini pia tunafanya mchakato na Sheikh Arif ili kuweza kuhakikisha maimamu wote wa Tanzania wanaweza kupata misaada mbalimbali kupitia juhudi zake Sheikh Arif. Tayari kwa asilimia kubwa maimamu wetu wameshaanza kupata misaada hususan ya futari na misaada pia kiutu mbalimbali ambayo inatolewa na taasisi zake.
Tunatoa shukurani za dhati kabisa kwa msaada ambao tumeupata mpaka sasa hivi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani halikuwa jambo jepesi, lakini kiukweli watu wote wamefurahi na wanazidi kufurahi na wanazidi kuomba dua kwamba jambo hili liweze kuendelea kwa ajili tena ya siku nyingine.
Aidha, Sheikh Suria ametoa wito kwa watu wenye uwezo kuwasaidia watu wenye uhitaji, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama dini ya Kiislamu inavyoelekeza.
Niombe sana ndugu zangu popote pale mlipo, tuwafikirie hawa watu wahitaji. Kama tunavyofanya sisi, basi na wewe vile vile fanya. Si lazima upitie kwangu. Pita popote unapopita, lakini fika kwa muhitaji. Wako watu ambao hawana chochote nyumbani kwao, hawajui watakula nini daku, hawajui watafuturu vipi. Kwa hiyo naomba sana tusaidiane katika kuwasaidia Watanzania.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mvutano mkali umeibuka kati ya madiwani na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani